Tuna mechi ya Simba na Yanga hapa. Utakumbuka mechi iliyopita ilitokea matatizo kidogo, tukashughulika nayo. Safari hii tumechukua tahadhari zote zikiwemo za kuongeza ulinzi na usalama kwenye uwanja wetu wa Taifa. Nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania watakaoshiriki kwenye mechi hii, tuweke ustaarabu na uzalendo wetu mbele. Ukikasirika sana, kunywa maji, ukishindwa ondoka, nenda nyumbani. Tunaomba tusiharibu miundombinu ile. Simba wanajua gharama walioingia kukarabati uwanja ule kubwa sana, tusingependa turudi kule. Niwaombe, ukiona huna moyo wa kukaa uwanjani, basi akaa nyumbani kwako, na ukiona mambo mabaya, vunja TV yako, lala nyumbani. Lakini tunaomba usije pale uwanjani. Na safari hii sio kwamba tu tutashughulika na vilabu, lakini tutashughulika na mtu mmoja mmoja, sababu tumefunga kamera pale za kutosha. Hakuna atakayeangusha pini tusimjue. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri sana. Tumejaza watu pale wa kutosha, watakuwepo wa kutosha kila row, askari, askari kanzu, askari wa kawaida, na usalama upo wa kutosha. Tukitaka tusivurugane kwenye mageti, tuwahi mapema, sababu tumeweka mfumo wa kielektroniki pale. Tukienda kwa muda mfupi, wakati huo tunataka wote tuingie, tunaweza tukaishia tena kuvunja mageti kama tulivyofanya kule nyuma. Na mimi matumaini yangu kwamba hili halitatokea. Niwaombe TFF na bodi ya ligi kwenye kupanga waamuzi na wale watakaosimamia mchezo huu, ondoeni maslahi binafsi, wekeni maslahi ya mchezo na taifa letu mbele, ili kila mmoja atoke pale akiwa na hakika kwamba ametendewa haki. Ukishindwa kwa haki haiumi sana kuliko ukishindwa ukijua kabisa hapa nimechezewa mchezo mchafu. Ni matumaini yangu ndugu Malinzi na wenzako mtatenda haki na mtaonekana kwamba mmetenda haki. Sasa atakayezidiwa na ushabiki wake tu, huyo sheria itachukua mkondo wake. Niwatakie kila laheri, niwatakie mchezo mwema.